Alipokuwa duniani alihubiri kwa mataifa yote. Neno lake Bwana ilikuwa ni lenye nguvu, lakini wengi walimkataa. Pamoja na hayo yote, wapo waliomkubali, na neno hilo likawa ni uzima kwao. Bwana wangu Yesu alipokuwa duniani alihubiri kwa mataifa yote. Neno lake Bwana lilikuwa ni lenye nguvu, lakini wengi walimkataa. Pamoja na hayo yote, wapo waliomkubali, na neno hilo likawa ni uzima kwao.
Afanyike laana ili wewe akukomboe na laana. Na maandiko anasema neno la msalaba ni upuzi kwa wale wanaopotea. Yaani neno la Mungu ni upuzi kwa yule mtu ambaye anapotea. Kwa hiyo unaponena habari za Mungu, yaani habari za neno la Bwana, watu wengi kwao huwa ni upuzi, ni ujinga na upumbavu, lakini kwetu sisi ni nguvu zinazoleta wokovu. Haleluya! Maana wekelea mtu ugonjwa, unamwombea kwa jina la Yesu, anapata uponyaji. Haleluya! Maana neno la Mungu kwetu sisi ni nguvu ziletaye wokovu. Tumekwisha kupata ukombozi. Haleluya! Lakini kwa yule aaminie neno la Bwana. Kwa hivyo unapoliamini neno la Mungu, mpendwa, uko na uzima. Kwa neno la Mungu ndiye ndio msalaba. Sema msalaba. Neno la Mungu ni msalaba. Ndio maandiko anasema wanaopotea neno la msalaba ni upuzi kwa wale wanaopotea. Kwa hiyo nakwambia watu ya kwamba kuna msamaha wa dhambi, kwa kuwa anapotea anakupinga, anaona ufai, kisha na maana ako pale kijiweni anakula mifuko yake, ako pale kijiweni anajifurahisha kwa ulevi, ako pale kijiweni anajifurahisha kwa ukahaba, ako pale ona kwamba hako salama. Kwa hivyo namwambia habari za wokovu, anakupinga ni kwa sababu anapotea. Haleluya! Kwa hivyo kushuhudia mtu habari ya wokovu akatae, mwelewe tu amepotea, ndio maana amekataa neno la msalaba ambalo linaleta wokovu katika maisha yake. Haleluya! Kwa hiyo kushuhudia mtu akatae, kwa hiyo kwamba yule anapotea. Kwa hiyo mpaka nani nisikiza, ni mara nyingi kwa habari za Yesu Kristo na ukapiga ukakataa kuokoka, ukakataa kupokea Yesu, juu ya kwamba unakataa ni kwa sababu unapotea. Haleluya! Kwa hiyo mpendwa, wakati umefika kujua kwamba Yesu amesema imekwisha, kazi ya kukomboa. Kwa hivyo naweza kukombolewa. Nini nakusumbua katika maisha yako? Ni jambo ambalo ukiangalia inakuwa ni mlima. Unapoangalia unaona ni mlima mkubwa, hauwezi kuvuka. Taka nikwambie, kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Haleluya! Kuna wale wanasema wana ugonjwa wangu, hakuna ugonjwa wa mwanadamu. Yesu akasema kila pando ambalo babangu hakupanda litang'olewa. Haleluya! Yesu akasema kila pando ambalo babangu hakupanda litang'olewa. Mungu hakupanda magonjwa katika maisha yetu. Hayo Mungu hakupanda, lakini yule mwovu amepanda. Ndio maana nasema ugonjwa wangu, huu ugonjwa wa shetani, anza kukataa. Haleluya! Utapata uzima, utapata uponyaji, utapata uponyaji, maana umeukataa hii pando babangu hakupanda, yaani Mungu hakupanda. Kwa hiyo maisha ya laana, kusulubiwa, kulaumiwa ni kwa sababu maisha ya dhambi, nguvu za giza zimetuangalia, ni kwa sababu tumekataa neno la Mungu. Kwa hivyo ukiliamini kwa Bwana, nataka nikwambie, utapata ukombozi, utapata uzima. Ndio Yesu pale msalabani akasema imekwisha, akasema imekwisha. Ni kazi ya kumkomboa mwanadamu. Pendwa, umekombolewa. Haleluya! Amini moja kwa mimi neno la Bwana upate ukombozi. Na ongea wewe ambao unateswa usiku na utawala wa giza, yaani mapepo yanakusumbua, wakati zingine anapopusha, yaani nguvu za giza zinaanza kukutatiza. Taka nikwambie, njoo kwa Yesu uone hiyo hali ikiisha.
Kuteswa na waganga, kuteswa na wachawi, kuteswa na ufalme wa shetani. Yesu amesema imekwisha. Haleluya! Kwa hiyo amini neno la msalaba, amini neno la msalaba upate uzima, upate ukombozi, upate uhuru, upate kutembea kifua mbele. Haleluya! Maana kuna nguvu zinafanya kazi ndani yako. Mtu mwingine akaniambia, yaani kule kwa mtu hawezi kujenga nyumba nzuri, maana ukijenga tu utaloka, utakufa. Kamwambia hiyo ni jambo ndogo sana, mwamini Yesu, mwamini Kristo na uende ujenge na kama utakufa. Hawa wachawi watakuoka, lakini wao watakufa, watakuacha. Haleluya! Maana kuna nguvu katika msalaba, kuna nguvu katika neno la Bwana, kuna nguvu unapoliamini neno la Bwana. Haleluya! Kwa hivyo amini maneno haya nakuambia upate ukombozi. Usipende kuishi maisha ya kuteswa na kuhangaika na kusumbuka wakati ambapo Yesu amesema imekwisha. Usikubali. Leo mpendwa unaosikiliza, ni wewe utakayesimama katika nyumba yenu utangaze wokovu, ndugu zako waishi kwa amani, wazazi wako waishi kwa amani, kijijini kuwe na amani, maana kuna mtu wa Mungu. Haleluya! Ile mahali ambayo unakaa ni wewe upate kutangaza neno la msalaba, watu walale kama watoto, watu wawe na amani usiku, maana kuna mtu wa Mungu ako katika ile ploti, na ukiwa mahali pale wewe ni taa. Haleluya! Maana umetambua siri za msalaba ambayo ni neno la Bwana. Neno la Mungu inaleta ukombozi, inaleta uponyaji, inaleta uzima. Kwa hivyo niamini neno la Bwana. Haleluya! Amini pamoja nami ya kwamba kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Yesu akasema imekwisha kazi ya kumkomboa msalaba, akaitwaa roho yake. Haleluya! Kwa hiyo mpendwa, wakati umefika ya kwamba ukapate kumwishia Kristo ili Mungu akapate kuwa pamoja na wewe, Mungu akapate kutembea pamoja na wewe, maana ya Mungu ni Mungu. Haleluya! Yohana akasema hapo mwanzo palikuweko na neno, lile neno ilikuwako pamoja na Mungu, lile neno ilikuwa ni Mungu. Kwa hiyo napoongea habari ya neno, naongea habari za Mungu Mwenyezi aliyeumba mbingu na nchi. Wale walipokea neno, umepokea Mungu. Unapokataa neno, umemkataa Mungu. Naye anasema kwa sababu mlikataa, nitawaacha mwende kwa njia zenu za upotofu. Na wale ambao wamekataa neno la Mungu leo hii, kuna nchi ambazo wamekataa neno la Mungu na hakuna amani. Ukiangalia nchi ya Somalia, wamekataa neno la msalaba, leo hii wanapigana kila kutoka leo. Nchi za Uarabuni wamekataa neno la msalaba na wanapigana kila siku, ni kwa kuwa wamekataa uzima, wamekataa amani. Haleluya! Wewe pokea Yesu upate amani, pokea la Mungu upate amani. Ndio maana akasema imekwisha kazi ya kumkomboa mwanadamu. Wewe kuishi kwa mateso, ni kuambia kwamba ni kupenda kwako. Haleluya! Muamini Mungu, liamini neno la Bwana upate ukombozi. Kuna mtu leo hii hawezi kukubali kupata mimba, maana kwao yaani ni hali ya laana fulani. Mtu wa kwanza akijifungua mtoto wa kwanza anakufa. Huwezi, unaogopa kupata mtoto, maana unahofia atakufa kama dadangu, atakufa kama ndugu yangu. Ni kwa sababu kuna matamko ya laana, lakini Yesu akiingia ndani yako, ndio maana akafanyika laana ili atukomboe katika laana. Haleluya! Na amesema imekwisha kazi ya kumkomboa mwanadamu. Wewe muamini Mungu upate uzima, muamini Mungu uone maisha yako yakistawi. Yale mambo ulikuwa